Mimi naweza nikana hilo kwa sababu kama tulivyosema, sisi ni watu wazima sasa hivi. Unajua wote hapa tuna almost tuna approach 50. Unaona bana.
Wewe ndio una 50, mimi bado dogo.
Kwa hiyo wewe tulia, wadogo wapi wewe, angalia sasa mambo yako.
Hajagawa miaka 100.
Hana nusu karne huyo.
Kwa hiyo bana, sidhani tunaweza, unajua itakuwa ni aibu yetu. Unaona nina kijana kama huyu na wile tuna nani, yani inafika mahali unasema hayo mambo kwanza, hata sisi wenyewe ukikaa ukifikiria sana unajuta, unasema sasa watoto wangu hizi hata wakiniuliza hii tulianzia wapi mpaka tukatoana manundu, hii si ni aibu? Unashindwa unamwambiaje mtoto wako? Kwa hiyo hatuwezi kukubali, sisi ni kioo. Miaka 30 ya Bongo Flava ukiona umewekwa pale si mchezo, unaona ni kuheshimiwa. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuwa mfano bora kwamba jamani, haya si tumewahi kufanya na tuliona hana faida na tumeachana nayo. Kwa hiyo nyinyi tunawashauri msije mkathubutu kufanya, hata wajengea atakuwa na yanachafua. Dudu anaimba, Mr. Nice anaimba. Kwa nini tusitumie mziki badala ya kutumia labda maguvu na nini vitu kama hivyo? Sisi inabidi ndio tuwe mfano, kwa sababu tulifanya na tukagundua havina faida. Kwa hiyo haiwezekani baada ya mkutano huu au mkusanyiko huu wa Bongo Flava miaka 30 alafu turudi tufanye tena ujinga. Hata wewe si utatuambia hii nyewe kumbe mlikuwa mnatuchora. Kwa hiyo pia tunajua serikali imeweka mkono wake na baraka zake. Kwa hiyo wanategemea tuwe na adabu nzuri ili watoto wetu waweze kubadilika kutokana na sisi kwamba kumbe kila kitu kinawezekana, mambo hubadilika. Unaona, mimi nimefurahi sikuwa, lakini nimefurahi sana Madee na Mheshimiwa Babu Tale. Unajua mheshimiwa lazima likae pale pale, hata kama ni Babu Tale, lakini neno mheshimiwa nalo lina ofisi yake, au sio bwana? Na nyinyi wote waandishi wa habari naona mlijikusanya mkaenda mkatembelea kule gerezani na vitu vingi mmevifanya. Kwa kweli mimi sikuwa, lakini najua kama Mamba alikuwepo ina maana mimi nilikuwepo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi tunatakiwa kufanya. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote kitaendelea kubadilika baada ya tarehe 10, bali tutafanya mengi zaidi. Yeah. Huyu ndugu yangu huyu.
Tutarajie kolabo labda ya kwenu wawili baada ya miaka 30, kolabo labda tutarajie kuonesha wananchi na mashabiki zenu kwamba hamna noma tena.
Of course, hakuna kitu kinashindikana. Alafu hii collab tumeongea na Dudu hata tukiwa Congo I think. Tukasema inabidi tuje tukae tuangalie tunaweza fanya nini pamoja. Hiyo ndo nadhani watu watakuwa wanasubiri sana. Na kwa msaada huu tu wa Bongo Flava miaka 30 na msaada huu wa kiongozi wetu hapa, nadhani kila kitu kinawezekana. Yeah.
Tumalize tu kwa kusema kwamba tulichokiandaa tumekiandaa kwa sababu ya watu wenye kiu ya kuona wakongwe kwenye jukwaa moja.
Sure.
Hii ni zaidi ya TBT lakini inafanyika Ijumaa, zaidi ya Throwback Thursday but inafanyika on Friday, this coming Friday. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tutamuomba Mr. Nice, yeye mwenzetu sasa hivi anakaa sana Nairobi, sio? Tutamwambia tunataka tuvuke na miaka 30 ya Bongo Flava tuende nayo Kenya. Yeye kwa sababu ana wadau kule atatuambia tunafanyaje, lakini dhamira ya hii show baada ya tutakachokiona Mlimani City kitasema kwamba tunakwenda mikoa mingapi baada ya tutakachokiona Mlimani City. Kiu ya watu kumuona Nice ni kubwa sana. Nani wa kumpeleka? Madee amethubutu. Leo hii Mr. Nice yuko Tanzania, leo hii Dudu Baya na Mr. Nice wako pamoja. Hii ni picha ambayo watu ambao wasiopenda maendeleo ya muziki hawawezi kuipenda. Lakini leo hii ukumuona Mr. Nice na Dudu Baya pamoja, wanaopenda habari chafu hawawezi kupenda. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa uelewa wa Madee, leo hii Mr. Nice na Dudu Baya wako pamoja. Lakini huyu ni bwana mdogo tu, ingawa mimi ni kaka yangu, huyu ni kaka yetu.
Hawa ni wazee hawa, hawa taabiki 50.
Huyu ana miaka 47.
Sikiliza niwaambie, sio kidogo yake na kichwa chake kavuka 50 na huyu Profesa J na nani mwingine watu wamenizimia, nacheza 40, kwa hiyo sio mzee.
Huyu bado mwali kabisa, ni kijana mdogo.
Sasa
Kwako.
Shida yake vyeupe vinamzeesha.
mheshimiwa, watu wanasema ni kwamba wana hamu sana kuwaona hawa wasanii na mashabiki zao wanataka kuwaona sana kwa dakika nyingi jukwani. Hamjafikiria ifanyike kama Coachella fulani ina day 3, day 1, day 2?
Ya uwanjani? Plani ni hizo, lakini wakati tunaanzisha jambo, watu wengi walijua jambo ni dogo, na hata sisi wakati tunaanza sisi tumesema mimi nimwambia Madee tufanye, mimi nina slogan yangu ya Tale never fail.
Na as you can see hatujafail mpaka sasa hivi. Tuko kwenye nani mstari mzuri. Lakini baada ya hili kufanikisha, sisi tunatafuta Dar es Salaam, kama tutafanya viwanjani, Dar es Salaam ndio kitakuwa kiwanja cha mwisho. Sisi wakati tunamtembelea Dino juzi tumegundua vitu vingi.
Yeah.
Tunatafuta wadau wa kusapoti. Peke yangu siwezi, nitafilisika kuwalea wakongwe kama hawa ambao wana uwezo wao, nitafilisika. Nimeomba nisaidiwe vitu vidogo vidogo. Leo hii tunataka kusapoti bima ya afya kwa wote. Kwa sababu ya kusapoti tumemkuta Dino mwenzetu nani anaumwa pale, lakini mlienda kwa Mkubwa Fella wakamkuta anaumwa. Uzuri Mkubwa Fella, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, amelibebesha swala lile kwa serikali. Serikali itasimamia huduma yote ya Mkubwa Fella. Vipi kuhusu hawa wasanii wengine? Vipi kuhusu Watanzania wengine kuhusu swala la bima ya afya kwa wote? Nimezungumza na waziri mwenye dhamana ya afya ndugu yetu Mchengerwa, amesema na yeye anatafuta utaratibu ambao wasanii wote watakao perform kwenye miaka 30 ya Bongo Flava wapate bima ya NHIF. Baada ya hapo tunakuwa tuna flow. Jitu kama hili Godfrey Tumaini likipata bima, likipiga cheupe tunajua litasaidiwa na bima.
Itakuwa linaumwa kila siku.
Maana hili linaumwa kila siku, mara liko India, mara liko wapi, tunalivumilia. Lakini kuna vitu ambavyo leo sisi tunapenda. Mwangalie Dudubaya, ukimtazama unaweza ukasema kila siku amelewa, leo mzima mwambie afanye ha, unasikia harufu yoyote? Dudubaya alisema atahakikisha hatogusa cheupe. Leo sisi hatuja kusurprise tu wewe, tumemchukua huyu. Mimi nimeamka asubuhi asubuhi, nimemwacha nyota ndogo kwenye interview, nikaenda kumchukua huyu nyumbani kwake. Unanipeleka wapi? Nikamwambia tulia. Ushanifahamu? Tunafika usawa wa Sinza, mbona hamsemi mnanipeleka wapi? Madee akamwambia unakwenda kumpokea Mr. Nice. Lilivyokuwa lina hamu likataka lipost, tukaliambia utafuta haraka ili Mr. Nice asione kama unakwenda kwenda kumpokea. Sisi ni yani, sisi tuna unajua, mkikutana kwenye backstage ya wasanii wa zamani, kila mmoja anapiga story yake. Story ya Soggy Doggy aliiba TV akaitia kwenye begi, ile TV wa zamani, sijui story ya Madee aliiba taulo, sijui story ya promoter alikimbia. Yani kila mmoja ana story za nyuma. Lakini leo hii sisi tuna watoto. Ameelezea Madee. Of course VVIP ina wageni waheshimiwa na wale ambao watakaonunua tiketi za shilingi za milioni 3, lakini tutatenga sehemu ya familia zetu waje waone. Leo hii mimi nimemuona mtoto wa brother yangu Lucas Ukenda mkubwa, na unamuona kabisa ni mzalendo, amemvalia baba yake jezi ya Tanzania kumwambia Kenya unachelewa, njoo nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umenielewa? Hii ni ardhi ya amani ya Mama Samia, wote tunajua kama tunaitafuta amani kwa Afrika Mashariki na Afrika nzima inapatikana Tanzania. Leo hii Mkenda iko mbali na familia, lakini familia ina amani na imemfuata kwa furaha. Leo tupo karibu na airport kwa sababu tu ya kumfuata ndugu yetu, kaka yetu. Huyu ndo Takeu Master. Mwanaye anamuita the legend na mimi nathubutu kumuita the legend. Amezungumza Mr. Nice. Sisi tunapokuwa vijana, kugombana, kupishana ni sehemu ya maisha. Tunapozeeka tunaacha legacy gani kwa watoto wetu? Jambo tusilolijua, kumbe Mr. Nice na Dudubaya wameshafanya mashow Makongo huko mawapi. Watanzania jamaa akishakula keupe akianza kumwambia Mr. Nice nitakutandika, watu wanajua kweli, kumbe jinsi anataka kuona kiwalaza, ana kiwalaza kama chila. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, sisi ndugu zetu waandishi tunaomba tarehe 30 mje mtusapoti, na kama una la kumalizia tarehe 10
Bure kabisa. Mimi mimi bwana tarehe 10. Mimi bwana, huyu jamaa amekumbusha kitu kimoja bro.
sijui ni nini
Unamwona mtoto wangu alinipigia simu siku moja tu ya Mungu anayejua yeye mwenyewe, akaniambia sasa mzee, nikamwambia ehe, akaja hapa anataka kunipiga mzinga, kumbe sio mzinga. Akaniambia mimi nakuomba hizi mastaili sio tuachie sisi. Wallahi siku hiyo ndo nilijipata saluni nikanyoa upara kuanzia hiyo siku mpaka na kesho na kesho kutwa, kwamba sasa niheshimu.
Kwa Black imemwachia Mr. Blue.
Blue naye bado anang'ang'ana.
Mr. Nice, sasa ni muda wa kufuta kauli yako ambayo uliitoa kwamba ikitokea unatangulia mbele za haki Dudu Baya shiriki mazishi yako. Sasa mmeshapatana, ungeambia pia Tanzania unafuta hiyo kauli baada ya kupatana kwako.
Nadhani mliibeba vibaya. Nilisema huenda halitashiriki.
Kwa sababu mwendawazimu akisukuma
Unajua yani nilisema sina uhakika kama mtu anaweza shiriki mazishi yangu, anaweza furahi sana nikifa, Lakini nikifa wewe utakufa njaa my friend. Unajua unatembeaga sana na upepo wangu. Yaani huyu mimi ndo namletaga mjini kila siku ujue. Akipotea anajua tu ngoja nimrukie Nice hapa. Matusi kama manne matano hivi, alafu basi mamba amesimama. Lakini nilikuwa nasema in case mtu ambaye anaweza asitokee ni huyu. Lakini mtu ambaye najua anaweza asiache kutokea hata iweje na jeneza alibebe kwa nguvu sana ni TID, kwa sababu moja, TID amepitia upepo wangu ujue. Mimi hakuna, most of the musicians wamepitia upepo wangu, lakini ni vile hatuwezi semana tu, si nini ni lakini kila mtu kwa roho yake anajua kwa njia moja ama nyingine nilipita na upepo wa Nice. Kwa hiyo mambo ya kawaida, lakini sasa hivi najua hata kosa yule lazima atakuja.
Mheshimiwa Mbunge, tumalizia. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wanatamani kuwepo kwenye hili tamasha lakini wanasema wamekosa nafasi. Tumeona malalamiko kutoka kwa msanii Hardmad, amelizungumza hilo.
Hiyo naijibu mimi.
Hilo alizungumza hilo na tukasema yawezekana pengine kuna walio wengi kama Hardmad wanatamani kushiriki jukwaa.